Na mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV, tumaini langu ni kwamba ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo hii tuko katika mji wa Baraka ambako unayeona katika kamera yetu ya Alobo Vibes TV ni mkuu wa chuo kikuu cha masomo inayoitwa Universite Espoir du Congo ambaye anaweza kwa jina la Olivier Byelongo Isheloke ambaye ni profesa mkubwa wa USC Baraka ambayo ni Universite Espoir du Congo. Pia tena yeye ni mwalimu wa ESP ambayo ni Institut Superieur Pedagogique ambayo inapatikana hapa kwetu mjini Baraka. Mzee huyu alipenda kuongelea kitu fulani kuhusiana na library ambayo ni bibliothèque ambayo inakusanya wingi wa vitabu kwa kuweza kupanua akili za watu kupitia vitabu ambavyo vimeachwa vimeandikwa na watu wasomi ambao ni watu wenye akili nyingi. Amesema kuwa ya kwamba vitabu hivyo vina uwezo wa kumpatia mtu kazi nje ya nchi, kinaweza ikampatia kibali ya kuweza kupata kazi nje ya nchi kupitia vitabu hivyo. Unaweza ukajua hata kujua lugha nyingine ambazo usizozijua. Na amesema mambo mengi sana katika microphone yetu ya Alobo Vibes TV. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba bonyeza alama subscribe, kisha utabonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kuacha comment na bendera ya emoji ya mahali ambako unakopatikana ili tupate kujua kwamba unatufuata ukiwa maeneo gani. Mimi ni mtangazaji wako Jacob Daniel Pascal na utangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Kwa hiyo uende msikiliza mzee huyo katika microphone yetu ya Alobo Vibes TV. Asante.
Mimi ni mwalimu mkuu Daktari Elise Byelongo Isheloke, mwenyekiti au rekta wa Universite Espoir du Congo ya hapa Baraka, na mimi tena ni mwalimu mkuu wa Institut Superieur Pedagogique ya Baraka, me mwalimu tena mkuu wa universite zingine za nje ya nchi.
Asante sana. Ulikusanyisha tabaka mbalimbali wakiwemo wanafunzi walioko hapa na ambao wameshamaliza vilevile na viongozi. Lengo na nia kwa kukutanisha hapa ilikuwa nini?
Ilikuwa haswa kuzungumzia mambo ya library, mambo ya library ya hii biblioteke ambao kunakuwa mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vya elimu na elimu mbalimbali, na tumebahatika kupata hapa nyuma nyuma vitabu vingi karibuni 400 ambavyo vimetoka Amerika, na tumekutaniwa vitabu vingine vingi mamia na mamia, na tunakuwa sisi na biblioteke kubwa kabisa territoire de Fizi, tukichanga na vitabu vya zamani ambavyo vinakuwepo, lakini watu hawaji kusoma. Nimekuja nikaangalia wanafunzi hawaji kusoma mara mingi, nikakuja angalia walimu hawaji kusoma. Nasikia watu wanasoma tu wanavyofundishwa ndani ya lecture room, lakini vingine hawakuji kabisa kusoma. Nikasikuwa na huzuni, ndio maana nikasema tuite mkutano wa leo tuzungumzie tu mambo ya hii biblioteki, jinsi gani kuna elimu nyingi. Kama watu hawatembei duniani, wakisoma wanakuwa kama vile wanatembea, kwa sababu kuna vitu vingi, knowledge nyingi ambazo za kupata katika vitabu. Inakusaidia unakuwa na vitu vingi ambavyo unajua katika elimu na katika maisha yako kila siku.
Nini ujumbe wako ambao unaweza waambia wale ambao wanakuwa ndani ya mitaa na wakati hapa kuna fursa?
Universite Espoir du Congo iko hapa, iko hai na inaendelea kukaribisha watu kuja kusoma hapa, na sisi mkija kusoma hapa hamtafundishwa tu vinavyotoka kwa vichwa vya walimu, mtapelekwa vile vile kama sisi mliona tulipomaliza tulienda kuangalia biblioteki, vitabu vingi na vinginevyo vikiwa vya mpya, watu wajionee wenyewe, wajisomee. Unakuja hapa hata katika community watu wanaweza kuwa wanakuja, unajiandikisha, unakupatia kitabu, unasoma hapa, unasikilizana na huyo mhusika jinsi utakwenda kusomea hapa hapa, ili upate na wewe elimu, upate kujifunza mengi. Na hiyo ndio tumefanya, ndio makusudi ya kufanya mkutano kama vile wa leo, ili watu wapate kujionea. Naambia watu waje kwa hii biblioteke hapa, kuna vitu vizuri. Universite Espoir du Congo ina walimu wazuri na wanafunzi wanakuwa na bidii ya kusoma. Tunataka tu tuwaimarishe kusoma na vitabu vile vile, sio tu kusoma kwenye ubao mbele ya mwalimu, lakini kusoma vitabu ni mojawapo itatusaidia katika kuendelea mbele. Nimezungumzia kitu kingine, biblioteki kama hii itatusaidia kulinda hata utamaduni wetu kama vile watu wa teritwari ya Fizi, makabila yote yanakuwa katika teritwari ya Fizi. Kwa biblioteki hii tutaweza kupata Utamaduni vile vile, kwa sababu kuna vitabu vinazungumzia asili, historia, traditions na mambo mengine ya utamaduni ambayo vitakuwa vya maana sana.
Tunakushukuru.
Na mimi nawashukuru bwana mtangazaji, asante sana.